Of course mimi ni Twali, karibu kwenye yangu na Ricardo Momo, tupige stories namna ambavyo ameshuhudia dabi ya Dar es Salaam ambayo Yanga wameshinda bao 2-1 dhidi ya Simba, lakini kwa ujumla aggregate ni bao 7-2.
Location. Ah, vipi kaka?
Ingekuwa hatua ya kutoana Simba out, si ndio Ricardo?
Aya, Simba out. Ametoka.
Yanga walikuwa bora ama Simba ni wadhaifu?
Yanga bora, sio walikuwa, unajua kuna kuwa bora na bora. Yanga bora kwa sasa dhidi ya Simba. Na inadhihirisha hivyo si tu kuwafunga Simba, hata ku maintain ubingwa misimu miwili mfululizo mbele ya Simba, na huu unaelekea msimu wa tatu. Na kwa jinsi tunavyoona timu yao, timu ya Yanga ishakuchorea mchoro kabisa kwamba kuna mapungufu sehemu gani, waongeze wapi, wapunguze wapi, ili msimu unaofuata wazidi kuwa bora zaidi. Yes, tofauti na Simba. Simba inakuonyesha kwamba timu yao inatakiwa, unajua kuna vitu vingi, kuna kuongeza au kuna kutatua mapungufu na kuna kuanza upya. Yaani Simba ni timu ambayo sasa wanaonyesha kwamba inatakiwa ianze tena upya kabisa. Kwa maana yake Simba msimu unaofuata wakubali kuanza, alafu msimu unaokuja ndio waingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa. Maana yake sasa utaruhusu Yanga na Azam waendelee tena kukimbizana katika mbio za ubingwa, ama uruhusu Azam achukue akusaidie kama miaka ya nyuma, au Yanga akachukue mara 4 mfululizo. Lakini ukitazama huwezi kusema Simba wamezidiwa wapi katika mchezo. Simba wamezidiwa ubora na Dar es Salaam Young Africans, sababu Yanga tumeona katika kila mashindano kile anachokifanya. Kombe la FA nusu finali tumeona, ukienda kwenye nini nusu ya robo finali, si ndio?
Klabu bingwa.
Robo finali klabu bingwa tumeona jinsi alivyompa game tough Mamelodi zote mbili, kama sio umakini, kama sio kukosa umakini striker zake, basi hizi tungeona nasema mengine sasa hivi nusu finali tena mechi ya juzi hii singine wasingecheza Yanga na Simba, ungekuwa hapo Tunisia huko na Esperance. Tumeona kwenye ligi ile alivyo maintain toka alivyokaa juu hawakuporomoka. Tunaona bwana, hata mechi zilizofungwa ni chache msimu, ni mechi mbili tu, mfungwa na Azam 2-1, mfungwa na EF 2-1. Shafa mzuri eh. Kwa hiyo unaona kwamba ubora wao ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo inapotokea mechi kama hii wakiwa serious na ubora wao walikopo nao, si matokeo ya kushangaza. Labda cha kushangaza kuona namna Simba walivyo na kufungwa 2-1 na Yanga. Shafa mzuri na kuona Yanga wamerudi kipindi cha pili sio na ile pesi yao kama walikuwa nao kipindi cha kwanza. Yaani mpaka unakuwa na mashaka, vipi tena mbona kidogo nguvu imepungua, au kuna ule unasema kuna utaratibu ule wenyewe wa kulinda utani ulifanyika, yes. Yeah. Lakini Simba hawakuzidiwa tu katika mechi ile. Simba sio bora msimu, hawako vizuri msimu. Ndio maana kile walichoshiriki wamekipoteza kwa sababu hawako bora. Wangekuwa bora basi tungesema wamezidiwa ubora katika ule mchezo katika maeneo fulani, tungesema hivyo. Lakini kwa jinsi Simba ilivyo inatuonyesha kabisa kwamba hawako vizuri msimu huu, hawako bora msimu huu. Sababu nzuri, ndio maana kwenye kile walichokishiriki wamekipoteza. Kwa hiyo kufungwa na Yanga haimaanishi kwamba tu wamewini katika ule mchezo, labda kwa Simba alikuwa mapungufu sehemu fulani. Hapana, Yanga ubora wao ndio umeamua kumfunga Simba msimu huu nje na ndani.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini Benchika amechangia kufelisha Simba?
Simba haifelishwi na mwalimu, kwa sababu ingekuwa tatizo ni mwalimu. Simba mfukuza makocha wengi sana. Simba, tatizo kubwa la Simba kutokuwa na quality, kutokuwa na wachezaji wazuri, na hii kutokuwa inasababishwa na uongozi wao kutokufanya usajili vizuri. Ile proper. Unajua kuna wakati ukishakuwa timu kubwa hutakiwi kubahatisha sajili zako, unatakiwa ziwe za uhakika zaidi sajili zako. Yaani natakiwa waje watu ambao hatutegemei kama watakuja hapa. Mimi siku zote huwa nasema kuna baadhi ya sajili hapa zimekuja Yanga, hazikupaswa kuja Yanga kwanza kwa jinsi Yanga ilivyokuwa kwa nyuma. Yaani zilipaswa tuzione zilikuwa zinakuja Simba ili kuendeleza pale ambapo ubora wao ulipomalizikia. Lakini kwa bahati mbaya kutokuwa makini kwenye kusajili, kutokuwa makini kwenye scouts, kutokuwa viongozi ambao wajanja, makini kwenye kusajili, imetokea kwamba Kuna sura tunaziona sasa hivi Yanga zimeshindwa. Kwa sababu why nasema hivyo? Simba ndio ilikuwa klabu pekee ambayo inavutia kwa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni, kwa sababu ndio ilikuwa inacheza mashindano ya kimataifa peke yake. Sababu toka 2018 Yanga ameanza kucheza mashindano ya kimataifa 2023, si ndio? Ambaye alifika finali na hii ya 24, si ndio? 22, 23, 23, 24, misimu miwili tu. Lakini Simba toka 2018, 19, 20, 21, 22, misimu mitano hiyo. Na yote hiyo haendi kushiriki. Haendi kuna kuwakilisha, anakwenda kushindana. Sawa, yote ikafika robo finali. Yote hizo hatua hizo unaziona hiyo. Simba kafika robo finali. Maana yake sasa kwamba katika machaguzi ya wachezaji, kama angekuwa uongozi wao kwa makini, kwa proper katika kusajili, maana yake Simba ndio wacheza na ASEC Mimosas hapa kwa Mkapa, ambaye ina Stephane Aziz Ki. Sawa mzuri eh? Na Simba ndio ilivuka kwenye kundi lile la ASEC Mimosas kwenda robo finali. Upo vizuri eh? Ambayo ina Yao Kouassi, ina Stephane Aziz Ki na akina Opakome ambao unaona. Simba ndio ilicheza sio na timu kutoka Kongo AS Vita ambayo ina kina Bangala, ina kina Mayele. Sio nifahamu vizuri, na vizuri. Ina kina Ngoma, wote unaona AS Vita. Simba ndio imecheza na kina Al Ahly tumeona, na sio kucheza tu. Hapa kwa Mkapa waliweka rekodi ambayo kila timu inayokuja hapa inajua Simba nini itawafanya. Ushafahamu vizuri. Lakini why inapokuja kwenye machaguo ya wachezaji inashindikana kwenda na kasi ile ya ushindani wako unaofanya katika mashindano ya Afrika. Maana unafanya ushindano mzuri, unafika mpaka robo finali. Kwa nini ushindani wako pia usiulete kwenye kusajili huko? Si ndio? Kwa vilabu vingine ambavyo wazidi. Simba ushindani kwenda kumchukua Stephane Aziz Ki. Ushindani kwenda kumchukua Yao Kouassi. Na ninatoa mfano tu kwa kuwa sababu tushaona wamekuja kwa wenzao. Maana yake walikuwa wamekosa proper management ambayo inaweza yani ikafanya machaguo sahihi na wakati sahihi. Mwisho wa siku sasa timu yao badala ya kuendelea inabidi sasa waanze tena upya. Na upya wenyewe sasa sio kuanza tu kwa kutimua wachezaji. Upya wao sio upya. Unajua kuna upya mwingine hali sio useme kwamba niache tu mke niingize mke mwingine ndani. Upya mwingine atakiwa sio uache tu mke, mpaka eneo lilokuwepo hapo atakao uhame. Umeona vizuri upya mwingine. Yaani maana yake sasa kwa lugha nyingine mazingira pia uhame. Kama twende basi hata Manyamala huko ndio ingize chombo kipi. Uanze tena naye pia maka ubadilishe system yako ya maisha tena. Ukaa maskani kufanya nini, hii ndio ili mke mpya akija naye muweze kukaa vizuri. Sasa ndio Simba ukiangalia upya wao sio tu kwa timu sio kina Chama sio kina kama watu wanavyosema. Upya wao wanatakiwa mpaka hawa wanaifanya sajili hawa mawili. Kama wameshindwa pale, kama yani akili yao imeishia pale, watoke waingize wengine au waajiri watu ambao watasaidia kufanya hizo sajili, au kama kuna mambo walikuwa wanayafanya ambayo yakafanya mpaka wapate sajili mbovu, basi wayaache ili wapate sajili nzuri. Nifahamu vizuri. Kwa ni umo tu basi, ni kukubali kuanza upya wakati mwingine. Nimetoa mfano leo kwamba mjinga siku zote yale huwa anakufa mara nyingi kabla ya kifo kikubwa. Mshauri mzuri. Maana gani? Mtu aliyekufa akisemwa anajua. Akidhulumiwa nyumba wale wacha anajua. Mshauri mzuri. Na ndio mjinga. Yaani mjinga anaishi akiwa amekufa kabla ya kifo kikubwa. Manake kuna mambo unakuta unafanyiwa mjinga wewe hajui. Sangia umetoa 10,000. Ujite nje bei gani narudi. Sangia usema wewe umekula unaomba bei gani? Unaambiwa 3,000. Unatoa 10,000. Haujui kama narudi shilingi 7,000. Kwa hiyo 5,000 unapokea, si mjinga. Kwa hiyo ni sawa na mtu aliyekufa tu hapo. Jambo nzuri. Sasa ujinga kwenye mpira uko hivi. Ujinga kwenye mpira ni pale unaposhindwa kukubali dhahiri kwamba tumepoteza ubingwa miaka mitatu mfululizo kwa sababu wenzetu wako bora. Huo ni ujinga. Tumefungwa 5 au tumefungwa goli 7-2 msimu huu na Yanga home and away kwa sababu wenzetu wako bora. Huo ni ujinga. Kuto kukubali hadharani, huo ni ujinga. Maana yake utabaki kuwa mjinga, watu wataendelea kuku. Kwa nini ukikubali unakuwa ni faida? Ukikubali kwamba tumefungwa na Yanga kwa sababu Yanga bora, tumekosa ubingwa kwa sababu Yanga bora, kwa sababu kwa nini wamekuwa bora? Ndio unapokuja kuangalia sasa, kumbe wenzetu wanapatia katika sehemu fulani, si ndio? Lakini ukiamini kuwa mnafungwa na Yanga wamenunua wachezaji wenu, ukiamini kwamba Yanga anakuwa bingwa kwa sababu kuna figisu zinafanyika, ukiamini hivyo shekhe, Hauwezi kubadilika, na ndicho Yanga kilichowaponza miaka 4 nyuma wakati Simba anachukua ubingwa. Waliamini wao kila wanapofika hatua Simba anachukua ubingwa kwa sababu Yanga mpaka anasema kocha wao tuachana na timu mbili, timu zinapewa hela zitukamie. Kumbe wao timu yao mbovu, una Ikpe, una Molinga, afu unasema eti unapewa milioni 10, ufanyaje? Mbona sasa hivi hatusikie ile maneno? Kwa sababu gani? Baada ya kukaa kugundua kumbe sisi tuna system mbovu ya management, wakabadilisha mfumo. Tuna system mbovu ya usajili, wakabadilisha mfumo. Sasa hivi umeona kuna quality imepatikana kwa sababu waliamua kujifunza na kukubali hadharani kwamba wenzao ni bora katika kila engo. Sasa wenzao sasa hivi nao watakiwa wa accept hilo kwamba hawa watu hawa sasa hivi wametuzidi ubora, hawa watu hawa wanasajili vizuri, hawa watu wako makini, na sisi sasa tuwe kama hawa. Ukishakubali kuwa kama yeye, maana yake wewe utakwenda extra zaidi, utakuwa zaidi yake, kwa sababu wewe kuna mazuri yake utayachukua na kuna mapungufu yake pia utayachukua. Utaona okay, hawa wanapatia hapa ila wanakosea hapa. Kwa pale ambapo wao wanapokosea wewe utafanyaje? Utasawazisha. Ndio kama wao walivyofanya. Baada ya kuona wenzao wakasema hawa wanapatia hapa kwenye quality, ila wanakosea hapa. Yanga ndo akafanya hivyo. Baada ya wenzao kuwa wanaingiza kila msimu watu 10, wao wakasema tusiingize 10. Sisi tuchukue quality, lakini kila msimu tuchukue labda wawili watatu, sio tena 10 kama wanavyofanya wenzetu. Kwa hiyo maana yake kukubali, lakini usipokubali utaendelea kuwa mjinga, na mjinga siku zote ataendelea kudhulumiwa na kuibiwa mpaka anaingia kaburini, kwa sababu hajitambui kutokana na ujinga wake. Asante sana.
Sawa, Ricardo, kwa watu ambao wanarusha kidole kwa Mo Dewji kwamba hatoi fedha wako sawa?
Wako sawa kwa maana moja, Mo hatoi fedha. Naamini Mo anatoa fedha, isipokuwa fedha zake hazisimamii, na ndio hiyo ni sawa na ujinga unaitwa. Ushafahamu mzuri eh? Yaani wewe fundi anakwambia bana, jengo lako hili mpaka limalizike bilioni 1. Wewe unampa fundi, afu unamwacha fundi nafanya na watu wake fundi.
Wewe shughuli zako.
Siku ukija pale ukiona kazi yako haziendi kwa wakati, utamlaumu nani?
Wewe mwenyewe.
Mpe fundi bilioni hiyo bei yake moja. Baada ya hapo tena chukua ndugu yako mwenye uchungu na mali yako amsimamie fundi ili fundi awe active. Sasa anachokifanya yeye huenda kana anatoa kweli fedha, lakini fedha zake hakikishe kama zinakwenda sehemu stahiki. Yaani mfano unaambia bwana, hapo anatakiwa bilioni 3, tuchukue wachezaji 6. Watakiwa waulize au 6, huyu ngapi? Huyu 100. Kwa nini 100? Kwa uwezo gani mpaka tutoe 100? Kwa nini 100 tusimchukue mtu fulani? Okay, kwani wenzetu hawa huyu fulani mmechukua bei gani?
Yeye kasema juu kusajili.
Yaani sio kwamba hajui, ndio atakiwa awe na mtu. Ndio atakiwa awe na mtu sasa pale ambaye mwenye kujua ili amsaidie sasa. Kila sehemu ni chef, lazima uwe na watu wa kukusaidia. Huwezi kuwa peke yako. Wewe nani wewe ulivakani mikono 100? Yaani lazima system, so uko wewe afu kuna mtu umemweka mbele yako, si ndio? Si ndio iko Mo, labda mbele yako ipo nani, labda ipo Salimu.
Salim.
Sasa Usalimu huyu hapa kati hapo kuna mtu wake mwingine ambaye Salimu anamtambua na anamheshimu na anamuogopa. Huyu mtu naye anakuwa ni genius kwa ajili ya kukwambia wewe tu mikakati. Wakati yeye Salimu anakwenda huko na huyu mtu naye anakwenda anaangalia, bwana sikiza, huyu mnamfuatilia hana chochote. Kuna huyu hapa huyu. Ah, jamaa amefika 140, sisi tufike 150. Sio humo tu. Unajua kuna bato nyingi walishindwa Simba kwa Yanga kwa sababu ya fedha tu. Yaani mchezaji anaambiwa atakia dola 100,000, watu wanataka asi tuna 80. Ah, kwani 80 sasa mtu ataka 100,000, sitoe 100,000 achukue mzuri kwa sababu ukimwacha wewe huyo kuna mwenzio atamchukua atajijenga zaidi. Si ndio? Wewe hapana. Si ndio? Umeona mistake? Haya, kuna mtu kutoa Bangala labda wakati Yanga hawamtaki wakati huo Bangala. Yanga hamtaki Bangala eh. Wanataka ngapi? Ah, wanataka Azam wametoa 100 kwa Bangala. Nyinyi mnapanda 150. Sisi tuna 150. Yanga wataangalia za waanze sai waanze nkati. Lakini hata mtishi.
Wengine wanasema wanaogopa ile tumemwacha mzee.
Kwenye mpira hiyo haina namna hiyo, baba walimchukua ni Saido. Kijana wewe. Kwenye mpira haina namna hiyo, kwenye mpira unatakiwa uangalie kile ambacho kitachokupa furaha.
Kama Yanga alivyochukua kwa Mkude.
Sio maana Yanga mtazama Mkude huyu hapo. Na kweli Mkude kuna mechi kawafaa mbili za Mamelodi, sikawafaa hapa Yanga. Sikawafaa au yes, ningemchukua Mkude angeenda zake Singida angewafaa nani kwa mechi zile mbili? Aha. Shehe, kuna wakati adui yako ndio mimi naambia watu, adui usimchinje tu tap ukamtoa damu. Pengine kuna mshipa ukamauacha ndani akapona huyo. Uko na mialama tu hapo.
Chinja tu shingo kabisa. Kichwa kule mwili huku. Awe hoi, ndio fitna za mpira shehe. Fitna za mpira, usimwache adui yako eti kabaki na mtu mmoja mzuri mzuri. Beba mpaka huyo. So kumbuka Yanga, wakati wa Yanga wana Bernard Morrison. Wakaona huyu atatusumbua. Wakaika kwa Msimbazi. Watachezaje? Atakako kota 10 wakae momo. Imadi wewe huyu mwenzetu asije. Na kweli Yanga walimpata Kisinda, walimkosa winga mmoja kushoto. Haya kipindi kile ndio kabaki Bernard Morrison. Winga Kisinda, winga Bernard. Wangesumbua Yanga kwenye ubingwa. Si ndio? Na ndio Yanga ilianza pale safari yao. Lakini wakana yetu hai. Kwa hiyo wakati mwingine adui yako usimpe nafasi ya kujipanga vizuri. Kama hapa katakiwa msimu unaofuata. Hapa kia anapoingia Yanga naye Simba ingia sasa. Wini.
Vita vita.
Vita vita, kwa sababu ukisema udelay utampa nafasi atakuacha mbali zaidi. Dube vipi? Dube baada ya Dube si wanalingalinga peleka 700 kwa hicho. Fumba macho.
Ana thamani hiyo.
Uende hata kama ana kuna kati. Sisi Chelsea na Liverpool nakumbuka tulikuwa tunamfunga wale Chelsea. Torres anaweka kama nini? Akaona huyu Torres ni anatoa Hanisu nani ule bilionea Abramovich. Akatua na Anelka na Drogba mastrika kule juu. Akatoa 50 pa Torres mlango 1 ya Chelsea. Achezi mwache akae koko. Ataka muogo, lakini mimi nishatoa dhima hapa ya kupunguza kidogo ukakasi wa washindani. Yaani bora ubaki na mshindani mmoja, sio kwamba kuwa na washindani wengi.
Sawa. Ricardo, tuzungumzie issue ya Inonga. Taarifa kwamba zinasema za ndani amepata ofa kutoka FAS Rabat ya nchini Morocco chini ya kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo ameanza vituko vyake kama ambavyo amekuwa akizoeleka, na hata ile ajali ya juzi watu wanasema kuumia tu, alifanya tu makusudi ili mradi tunahitaji kuondoka. Na pia kuna story kwamba aligoma kucheza mechi dhidi ya Mashujaa akidai kwamba yeye ni majeruhi. Hizi taarifa zikoje? Lakini pia unaona ni muda sahihi wa Simba kumfungulia mlango wa kwaheri Inonga?
Yaani ilivyo siku zote mkishakuwa, yani wanasema nyumba ni wazazi ndio wenye kufanya nyumba yao iwe bora, watoto wao wawe bora. Wazazi wakiumba, watoto nao wanafanyaje? Watayumba. Wazazi kiasi kwa Mungu mnarudi saa 10, wote nao karudi, mwingine kalewa, mwingine karudi saa 12 asubuhi. Hawa nao watakuwaje? Hata nao mwisho wa siku nao ipo mwenyewe ataanza tu saa 6, saa mwingine arudi kabisa. Mwingine atapotea hata mwezi aonekane. Kwa sababu kutokana na wazazi na nyie hamko proper. Lakini wazazi mnawahi nyumbani saa 2 mko ndani, mtoka badala naisha, mama kashaandaa chakula, mmekaa kifamilia pale. Kwa hiyo afu ile baba bosi muone fulani inaulizwa ile, katoka nje mara moja, ukishaona oe baba kumbe anatufuatilia, nao pia wanakuwa makini sasa. Lakini sasa ndio ukija sasa katika football, wazazi ndio viongozi. Ukitazama klabu ya Simba inapoteza ile hali ya kwa wachezaji. Yaani inaonekana hata uongozi wao pia una tatizo. Alhabibi, mimi ninachosema hicho, yani mshikamano wao ni mdogo kati ya uongozi na wachezaji. Kwa hiyo ukishikamano ushoka mdogo, kuna ule wenyewe, kuna unajua kuna wakati unaweza mtu simpe hela, lakini maneno yako tu yakamfanya mtu amwage wino kutokana na maneno yako tu unavyoishi naye, udugu, familia. Mimi nimeshuhudia mwalimu pia sema kidogo kusudi naruhusiwa kwenye kila mchezo ile ari ifanane, sio mchague mchezo mmoja au mwingine tofauti. Katika mchezo 20 mchezo miwili tu ndio mnaonesha ari, 8 yote muoneshe ari, inavunja moyo kwa wachezaji. Mnapokwenda kwa ajili ya ahadi tu alafu ahadi haitekelezeki, kwa sababu unavunja pia moyo kwa wachezaji. Kwa ile nguvu ya kucheza mchezaji inakuwa ina kwa sababu mpira wa Kiafrika tumia sana kwenye bonanza, unajua bonanza na hamasa ndio watu wanakuwa ni ile hali ya kupambana.
Kwamba
Sasa ukiangalia mfano hai, mimi nishakukaa na kiongozi mmoja wa klabu ya Yanga, ni mmoja jinsi anavyoishi na wachezaji wake. Yaani mtu unakuta ile si umekula, umekunywa maji, yaani mtu sana ipa mshahara, lakini jinsi anavyomkera anavyomhendo, inafika pia mchezaji ataka baadaye bwana mwaga wino lako tutakupa, unaona sio kwa nini simwage wino.
anakea.
Yupo mchezaji ambaye uongozi wake uligoma, bwana usisajili mpaka tuwekee pesa, uongozi wake. Lakini kutokana na jinsi management jinsi ilivyo na upendo na unaishi kwa umoja, ibidi ampige simu, bwana sikiliza bosi, sikiliza bwana, acha mimi nimwage wino, hela atatupa, mimi nawaamini. Kamwaga wino kutokana na ile jinsi kiongozi unavyoishi nao. Aidha kiongozi ukiwa uko tofauti, yani ukitaka uishi kiongozi kama kiongozi, mchezaji kama mchezaji, hapa kati hamna urafiki ndani yake, hakuna hamasa, hakuna ile hope.
Hamuonekani mara kwa mara, nyinyi mnaonekana zile game mnazozitaka nyinyi. Lazima kuna sumu inaingia katika mioyo ya wachezaji. Na sumu kishaingia, shekhe, kati ya akili na moyo hivi vitu vinatakiwa vifanane ili mtu awe na ile bidii. Yaani akili itake na moyo pia utake. Sasa moyo ukiwa una madhila, akili pia haiwi sawa. Kwa moyo ukishakuwa kwa akili itamshauri moyo, hautujivunje hapa. Akili hiyo, moyo baridi tu. Chano enka, kumbe hana hata enka, tasikia juu miezi miwili kumbe hajaumia yani, sababu haoni ile motisha ya hamasa, haoni ile mikakati. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa maana kwamba ishawahi kutokea kwenye kikao cha wachezaji kwa ajili ya mechi ya kimataifa, viongozi wamevamia pale, wamejaa wote viongozi, wanatoa hamasa tu viongozi. Akasimama mchezaji mmoja ambaye ni mkimya, azungumzi huyo wa klabu ya Simba, mkimya, akashtuka.
Watu wakashtuka.
Sasa viongozi, tunashukuru sana kwa ujio wenu hapa. Lakini mbona hii hamasa ya mechi hii tofauti na mechi zingine? Mbona hatuoni na Namungo, hatuoni na JKT Ruvu hapa, hatuoni na sio na nani, sio na EF Kagera, hatuwaoni.
Kagera
Hizi mnadharau nyinyi hizi ndio zinafanya mpaka sisi tucheze hizi. Mnaziona nyinyi bora. Hizi mechi leo hii mlokuja hapa hazianzii hapa, zinaanzia kwa huku. Anajua viongozi, anajua tena akosi tena maneno. Na avotiwa kamba kamba wakapotea kabisa. Sababu umetoa kamba tu hajaonekana. Kwa hiyo mchezaji anataka kama mazoezini, mchezaji akaenda kwenye mechi sasa inafika hata mechi tatu mechi nne auoni uongozi wake. Afu ghafla tu vup umeibuka na Al Ahly. Sasa hizi Salamu alaykum. Ushafa vizuri. Hata mtu analeta surprise, ushafa vizuri. Ndio maana watakiwa mtu ishi naye kwa amani ili hata kama ninapotokea tatizo aweze kukwambia tatizo lake nini kinachomsumbua. Nakupa mfano mmoja mzuri tu. Kuna bwana mmoja alioa yeye. Ndio hapo utakujua kile kitu utakayoishi nacho kwa amani, ushike urafiki, sio uogopewe. Alioa mke. Lakini jamaa mkali mpaka mke anamuogopa yule mume. Sasa siku jamaa kaenda zake hospitali kupima nini, akamwambia bwana aite choo, aite haja ndogo ili apimwe kipimo, yani maka aite mkojo.
mkojo
Huyo bwana kweli kafika mpaka nyumbani akachukua mkojo wake akauhifadhi akaweka kwenye juu ya kabati pale. Sasa mke katika kufanya shughuli zake akaumwaga ule mkojo pa. Mke akasema mama yangu namjua huyu. Kwa ukali huu mketa akachukua kichupa akaingia chooni akaweka mkojo wake akaurejesha pale ule mkojo. Kurejesha jamaa asubuhi kaamka akachukua nani kichupa chake mpaka hospitali. Kupima kukutana na ujauzito. Bwana ndugu yangu bwana una maradhi lakini mbona unaonekana una ujauzito? Jamaa pressure. Ana nguvu kaka kachaka nikiwa pressure la. Ana amani. Akili nyumbani sasa kusema hawezi, kuuliza hawezi sababu yeye mkali na mke anamuogopa. Sasa ikabidi na mke akafanya vile kwa sababu ya hofu. Angemwamsha baba yangu ni mwaga mkojo pale singe kula makofi. Unaona, kwa sababu mume si rafiki, mume ni mume tu. Basi bana mke kauli nyumbani, jamaa kabidi amwambie mke, bana leo kumekutana na mambo mazito. Mambo gani? Nimekuona nimepimwa huko, nimeambiwa mimi na ujauzito. Akamwambia hapana mume wangu. Nilimwaga mkojo wako ila kutokana na ukali wako nishinda kukwambia, nikabidi nichukue wangu. Niweke basi mimba itakuwa yangu mimi. Ndio. Asante mke wangu. Ndio maana ya uongozi sasa. Uongozi unatakiwa lazima uwe karibu na watu wako unaoongoza. Sio mnachagua katika mechi 10 mnakwenda 2. Ndio matokeo yake yanakuwa kama haya ya ujamaa huyu aliambiwa na ujauzito, kumbe ujauzito wa nani? Wa mkewe. Lakini ukikaa proper, ukiwa unaishi nao kwa amani, urafiki, udugu, jamaa, mtu kila mwanadamu kaumbwa na haya, mtu ataona haya. Hadi kuna wakati mtu anaona da, ngoja mimi nijitoe, sipojitoa hapa Momo hapa atafukuzwa. Sipojitoa hapa Mangungu hapa ataambiwa aondoke. Nisipojitoa hapa Trageni ataambiwa bana hafai. Kwa mtu kutokana na ule ukaribu uliokuwa nao shekhe, mtu anajitoa kwa ajili ya niaba ya ukaribu wako. Usiishi kibosi. Usiishi yes.
bosi
Kwenye kila nyadhifa, ukipata nyadhifa ya kuongoza, ikiwa familia, ikiwa si ofisini, lazima ujenge bondi ya urafiki na unawaongoza. Ndio utapojua matatizo ya watu wako. Sasa hicho ndio kinachokosekana. Lakini leo hii ukiangalia Yanga, utazama vizuri Yanga, unaona ule engineer kila mechi ya Yanga ni yeye yupo.
ndio
Na sio yetu, mpaka watu wa nyuma wale wajumbe wake wote unawakuta. Mimi nimekuona South Africa, nimeona South Africa, nimeona wajumbe wamejaa tena hapo, sio tiketi za Yanga, watu watoa fedha yao mfukoni wanakwenda kufuata timu yao. Kwa wachezaji kila siku wanaona zile sura, wanaziona kila siku wanaziona.
Wanajenga bondi pale. Kwa mtu apigane kwa ajili ya klabu tu. Mtu anapigana kwa ajili ya klabu, anapigana kwa ajili ya shabiki, anakuja uwanjani asimwangushe, anapigana kwa ajili ya kuwe kiongozi ili asikutukanishe. Lakini ukiwa unaishi wewe tu kama kiongozi tu, upo ofisini umechukua laptop, timu yako unacheza huko na nani ujui, na pia unauliza matokeo au unaingia Instagram. Wamesawazisha. Yaani hujui sasa kiongozi gani? Kweli wewe basi fanya shughuli zingine, waache tu nyumbani wajue kujua wanaitaka sasa kuongoza mpira waongoze. Ndio football iko namna hiyo. Yes.
Kwa hiyo Simba ni rahisi kumwacha Inonga? Yaani ni muda sahihi wa kumwacha Inonga?
Yaani kuna wakati unafikiri unataka wewe hataki mchezaji. She. Kwa hiyo mifano yangu mimi kama mifano ya nini, nakupa kama mifano ya nini tu ya kidunia. Ndio utanielewa vizuri. Kuna mtu mke hataki. Bwana nimekukosea nini au je mna ulichonikosea?
Hiyo ndo sitaki.
Shida nini? Sitaki tu. Utamfanyaje sasa? Ndio mchezaji. Kwa sababu sashaona maisha mnayoishi. Sasa nguvu ina, yani ndio nakwambia Ali, baina ya moyo na akili hivi vitu vinakuwa vinafatana, hivi vitu vijue viko sehemu moja hivi vitu. Ili jambo wote walifanya lazima moyo, yani moyo ukubali, akili ndio inafuata. Kesho nataka na mke saa 11, unaanza katika moyo kwanza. Afu akili nayo inakwambia basi inakuamsha saa 11. Lakini hivi vitu vikipishana tu shekhe, vinashauriana vibaya. Yani moyo ukigoma tu akili inakwambia, akili itashauri sasa. Au tulale tu. Sasa ndio pale Inonga pale. Moyo unagoma afu akili ndugu yangu wewe, bado sijaacha FAR Rabat. Bado sijaacha kama ofa ipo kweli, ana kwa matimtimu haya. Bado sijaacha FAR Rabat sababu toka je Inonga si msimu ngapi, watatu. Hata kombe la mbuzi na amepata ngao tu, si ndio? Toka je Inonga kapata ngao tu. Kapata msimu wa tatu.
Ngao.
Ngao na robo finali siku mbili, siku tatu. Champions League mbili na shirikisho moja.
Shirikisho.
Na ngao yake tena akawindie Simba. Mage ngao sasa kawindie Simba uchui. Sasa mtu anaangalia aona baada hapo inakuja ofa kubwa mezani. Akiangalia na CV aliyotengeneza kule, anaona huu ndio wakati wangu wa mimi kusonga mbele. Unamkosa. Na wakati mwingine pia ukiangalia wachezaji unaona tena kama juzi mtu atakajivunja, mwingine kamkanyaga mtu. Yaani ile hali ishaondoka kwa sababu gani? Sasa nibaki tena katika michezo mitisa, mtu anaangalia nafanya nini? Kwenye klabu bingwa tu.
Ligi
Ligi tena ndio hivyo, mwenzetu kachota pointi 12 japokuwa tuna kiporo. Maana bado mechi 8 tena Yanga hapo. Sasa Yanga tena mechi 8 sasa sababu mechi tu.
FA tu
Maana hapo naomba tena unajua Simba mwacha pointi 9, Azam pointi ngapi mwacha pointi 10.
10.
Si ndio? Awali katika kiporo vyake Yanga.
Yake.
Maana yake katika hizo 9 na 10 Yanga katika michezo 8 hesabu pointi tu hapa. Kwamba shinda mechi 5 tu.
Kishinda mchezo wake mitano bingwa.
Kabaki na nani Yanga katika hizo 5?
Kesho anacheza na JKT Tanzania.
Na nani?
JKT hapa Mbweni hapa.
Wapi? Chamanzi. Aenda Mbweni huko.
Kwa Meja Jenerali.
Kesho kwa Meja Jenerali. Baada hapo
Ana mechi na Dodoma.
wapi?
Dodoma.
Dodoma. Dodoma kacheza na Dodoma ule.
Hapa anashuhudia kucheza hapa. Benjamin Chamanzi.
Chamanzi. Haya, katika mechi 5 hizo ninazokuambia, maki anajua katika mechi 5 tu.
Simba kule ana mechi na Azam FC.
Simba bado kuna wenyewe kwa wenyewe kuja kutana. Benyewe kwa benyewe.
Ina lamba lamba bado hawajamaliza ugomvi wao.
Umeona mambo hayo? Tayari yani sometimes unaona simu ishamalizika huo. Hatupo FA, hatupo kwenye klabu bingwa. Kwenye ligi zetu macho pointi 12 na hizo klabu yenyewe Simba na Kiporo. Hatujui Kiporo anachana na nani. Bado pia umhesabii kwa Simba hii. Unaweza kusikia bacha. Kwa hiyo ile hali na shuka. Kwa mtu anaangalia na mimi bana hapa kumkanyage mtu tu saizi. Kumkanyaga mtu mwisho utasikia tena bani mechi 3. Mechi 3 na zingine itataka jinyama huko. 5 unasikia msimu umemalizika.
Thank.
Thank you so much. Si ndio bwana, inakwenda hivyo. Huyu mwingine anaona bwana sije nikajivunja mimi saizi hapa. Ni karibu mkate wangu hapa. Mechi zenyewe za nini hizi? Bonanza tu.
Vitu zibaki za kufa kuzikana.
Ana tena pale ana sasa hapa nitajivunjaje mechi hii? Mguu utasikia anaongea na daktari kwa miezi 3.
Zile achochemea.
Mwezi tena kumbe hali ishafanyaje?
Shaondoka.
Football ni mchezo wa hali bana. Lazima uwe na kitu ndio kitakufanya ile hali yako ongezeke. Mfano umetoka klabu bingwa mmoja hapo unajua kuna ubingwa, kuna FA. Lakini sasa umetoka klabu bingwa kuja hapa tena
FA bado.
tena bwana.
Nakamilisha ratiba.
Sababu Simba sasa hivi kusema eti kukomala nafasi ya pili. Sawa ni nzuri sababu itawafanya waende klabu bingwa. Lakini je, sasa hivi Simba ni sahihi kwenda klabu bingwa au sahihi kwenda shirikisho? Kwangu mimi naona Simba ni sahihi kwenda shirikisho.
Yes.
Mwenyekiti,
Tasaidia kwa msimu ujao.
Simba kaja shirikisho
Mimi hapa kwangu mimi. Kwa kuwa sio naanza kutengeneza huko mna strong team. Huko shirikisho waende yaani wanasema wakaanzie nuru yao shirikisho.
watakubali.
Au kuna wakati hata kubali utalazimishwa tu. Sababu Azam tunamuona jinsi alivyo, sio mnyonge.
Coastal Union yuko pale
Sababu Azam Simba akicheza mechi zake zote na Azam point hiyo.
moja.
Kuna benyewe kwa benyewe hajakutana. Na Simba kuna viwanja vingi jua. Akiendaga anapata tabu. Hiyo Simba yenyewe strong itakuwa hii Simba na niliu.
Coastal Union pia yupo pale anagombania nafasi
Huko haiwezi kufika Coast bana. Kwa Simba yuko mbali.
ya 4.
Yuko mbali sana Simba. Ya tatu Simba, mimi nasema ya tatu.
Yeah.
Ya tatu Simba hakika.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba